Jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini.
Kwa jina naitwa Zuhura Faridi, ni mwenyekiti wa wanawake wa HUWA Mtwara kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwanza nishukuru sana ndugu mtangazaji, lakini pia naishukuru Mtwara Online TV kwa kunitambua na leo kuweza kuniita katika hichi kipindi, hususan katika hii wiki ambayo tunaelekea kwenye shughuli nzima za wanawake. Hilo nalishukuru sana, lakini pia nimejitambua kama na mimi ni mwanamke mahiri katika kipindi hiki, na nikiongea ni mwanamke mahiri kwamba ni mwanamke ambaye najiamini na ninajitambua, na umahiri wangu naweza nikasema mimi mwenyewe pia nauona, lakini na imani na jamii pia inaona umahiri wangu. Na nikiongea neno umahiri, umahiri ni kwamba ni neno ambalo lina mapana, ndani yake kuna uhodari na kuna mambo mengine mengi tu. Lakini mimi nianze kwanza kushukuru kwa kuyazungumzia matabaka haya mawili. Kwanza mimi ni mwenyekiti wa wanawake kama nilivyosema UWT. Nianze na swala zima la upande wa siasa, hususan kwa wanawake. Nimeweza kufanya kazi na wanawake kwa kipindi cha muda mrefu, lakini kazi kubwa ambayo niliweza kufanya na wanawake ni kuhamasisha wanawake wenzangu kuingia katika nafasi mbalimbali za uongozi, na nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuongeza wanawake katika nafasi za uongozi, hususan wabunge, madiwani, madiwani wa viti maalum, lakini pia na madiwani wa kata, kwa sababu kuna nafasi zingine huwa zinaonekana kama ni nafasi za wanaume, mwanamke hastahili kuingia kwenye hizo nafasi. Lakini nimeweza kwa kipindi changu hiki, nimeweza kuungana na wanawake wenzangu kuweza kufanikisha hili. Tulikuwa tuna mbunge mmoja wa viti maalum, lakini 2020 tumeweza kuongeza mbunge mwingine wa pili. Lakini kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunahesabia tuna mwanamke mmoja tu labda kuwa diwani wa kata, lakini sasa hivi tuna baadhi ya maeneo mengi tumeongeza wanawake nao kuwa madiwani wa kata. Lakini pia tumeweza kupata wanawake hao wao, kupata meya mwanamke, kupata makamu wenye viti katika halmashauri zingine tofauti wanawake pia tunao. Kwa hiyo hapo peke yake naweza kusema kwamba mimi ni mwanamke mahiri nikiungana na wanawake wenzangu, kwa hiyo tumeweza kuongeza idadi ya wanawake. Lakini pia nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza nimshukuru kwa ujasiri wake na ushupavu wake, lakini nimshukuru kwa jinsi gani anavyoweza kuwaona wanawake katika sekta mbalimbali, hususan kwenye vyombo kwenye dola, lakini pia hata ndani ya chama. Wanawake wengi sasa hivi wameweza kuwa viongozi, nafasi kubwa za juu ambazo nazo hatukuwa tunazitarajia kuona kwamba je, mwanamke leo anaweza kuwa waziri wa ulinzi? Hapana, hiyo hatukuwa tunaifikiria, lakini leo tuna wanawake wa aina hiyo. Lakini pia tumeweza kuongeza mainjinia wanawake, tunao wengi, madaktari wanawake hususan. Kwa hiyo tuna wanawake wengi ambao sasa hivi ni viongozi. Yote ni bidii na juhudi ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, jinsi gani anavyotupenda wananchi wake, lakini jinsi gani anavyowapenda wanawake wenzake na kuweza kuwapa nafasi mbalimbali. Lakini mimi kama mimi kwa nafasi yangu pia nimeweza nafanya kazi ndani ya siasa, lakini pia nafanya kazi nje, kwa sababu nikisema nafanya kazi nje, huko nje kuna wanawake wengine si wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni wa vyama vingine, lakini pia nimeamua niiguse na jamii ya nje kuweza kufanya nao shughuli mbalimbali. Kuna wanawake wengine hali ni ngumu, lakini kuna wengine wamekuwa na ulemavu. Huko kote najaribu kupita na kuona tunawasaidiaje wanawake wenzetu. Nawasaidia mimi binafsi, lakini pia naunganisha magrupu mbalimbali. Mara nyingine tunachangia yale magrupu kuweza kuona tunamsaidiaje mwanamke mwenzetu anapopata tatizo, lakini kuweza kufika pia mashuleni kuzungumza na watoto wetu, hususan watoto wa kike. Tunakaa nao na kusikiliza changamoto zao na kuwahimiza juhudi katika masomo yao. Lakini kama nilivyosema, nimeweza kutoka nje kidogo kwa wanawake wengine na kuweza kusaidia kile kidogo ambacho ninacho na ninachoweza kupata maeneo mbalimbali, hususan kwa walemavu. Nimetembea maeneo hayo, lakini mashuleni pia nimeweza kutembelea maeneo kama hayo kuweza kusaidia watoto vitu mbalimbali.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hii tunaelekea mwezi wa tatu, tarehe 8 mwezi wa tatu ni kilele cha sherehe za wanawake. Basi ndani ya wiki hizi mpaka tunaelekea kwenye kilele, niwasihi wanawake wenzangu tuweze kufanya mambo mbalimbali ya kijamii, hususan tuguse vijana wetu, watoto hasa, tuguse wanawake wenzetu, wale ambao tunaona kabisa hawana uwezo na wanahitaji mahitaji maalum. Twende tujaribu kuwagusa hao watu, basi angalau tunaweza tukasema kwamba tumeisherekea siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa tatu kwa vitu ambavyo tumevifanya. Hata Mwenyezi Mungu nafikiri pia anaweza kupokea dua zetu, na kwa sababu tutachokifanya ni kitu chenye baraka ndani yake. Kwa hiyo nawasihi sana wanawake wenzangu, tuitumie vizuri sana hii wiki mpaka hiyo siku ya kilele, basi tunaweza tukawa tumefanya kitu kizuri sana. Lakini bado niendelee kupongeza sana sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote waliopo madarakani kwa jinsi gani wanavyoshikamana na mama, lakini pia wanafanya shughuli kubwa sana, hawamwangushi mama. Na wale ambao wanamwangusha mama, mimi nafikiri mama anawaona na tunaona matokeo yake, anashughulika nao. Kwa hiyo mimi niendelee kusema tu kwamba tuendelee kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mwanamke shupavu, ni mwanamke ambaye anaweza, na sisi sasa hivi ametutia nguvu kubwa sana wanawake kupambana na kuchapa kazi kwa nguvu zote. Lakini pia tuishukuru serikali yetu hususan kwenye swala zima la mikopo. Hii mikopo ya halmashauri imetusaidia sana kutorudisha riba. Riba huwa zinatuumiza sana kwenye masuala ya mikopo. Lakini serikali yetu imeamua kabisa kufuta ile riba. Tunachokikopa ndicho tunachokirudisha. Lakini bado serikali yetu inapambana kabisa, twende sasa tufungue viwanda vidogo vidogo, tuanzishe viwanda vidogo vidogo. Na ninaona hususan ndani ya mkoa wetu wa Mtwara kuna maeneo yameanza, wapo wakina mama wamejiunganisha, viwanda cha sabuni kidogo tumekiona, chaki na mambo mengine. Lakini bado mimi niseme kama mwenyekiti wa wanawake mkoa wa Mtwara, naendelea na hamasa kuhamasisha wanawake wenzetu, lakini kuona je, wana changamoto gani wanashindwa kufanya hizo shughuli, tunapokea na tunapeleka sehemu husika. Na inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi Mtwara inaweza ikawa na nafasi kubwa sana katika hali ya viwanda vidogo vidogo, kwa sababu maeneo kwanza tunayo ya kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo mimi naamini wanawake tunaweza, na wote tuko pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan kumuunga mkono na 25 tena. CCM oye!